Kiukweli kaka Tony tulikuwa tunamtenga, uongo. Tulikuwa tunamkataa, uongo. Umeelewa? Lakini sisi tunaishi na ule usemi wa ndugu lawama. Hapa ngadu ngadu, meno meno. Haondoki mtu hapa mpaka tutobolee kwenye nyumba hii. Chezea nini masiara?
Sawa, lakini ana maneno ya shombo.
Wewe nawe. Wewe umesema mangapi? Kwanza nina mpango wa kumwambia shangazi Siwa aongeze watu.
Hawa jamaa kiufupi hawamjui kabisa Tony. Wangejua kama yeye ndiye aliyeua wazazi wake wote wawili, tena kwa kuweza kufanya na nyongeza kuweza kutoa kafara, basi wasingediriki kusema maneno hayo. Sasa Tony anachokifanya hapo ni kwenda kuwatoa kafara na wao, kwa sababu Tony sio mtu wa lele mama, yani yeye ni mtu ambaye hawazi kabisa, anawaza tu maisha yake namna gani atakavyokuwa. Kwa hivyo hapo kazi ipo, hao ndugu zake wamejichanganya sana, tena mbaya zaidi wanamsema, lakini mwisho wa siku ukweli unafahamika kwamba hapo awali walimtenga kwelikweli. Sasa nikualike moja kwa moja, karibu. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo huwa tunazungumzia uchambuzi, na leo tupo na tamthilia ya Big Boss, moja kati ya tamthilia nzuri kabisa ambayo inazidi kufanya vizuri kabisa. Kwa hivyo leo tutazungumzia vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku ndakufahamisha ni kipi ambacho kimechojili. Kuna maoni mengi sana watu wakiuliza maswali kuhusiana na Mgaya kwamba kipi kilichomkuta. Yote hayo nitakufahamisha hapa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi, tuzungumze lugha moja, na lugha hiyo ni lugha ya uchambuzi. Sasa kama tulivyoona moja kwa moja kwa sasa hivi mambo ni moto kweli kweli. Wakati tunaanza tumeweza kuanza tukimwona Matula akiongea na baba yake akimweleza kwamba ana mpango wa kuweza kumwacha Chi. Sasa kiukweli ni kwamba kwa sasa hivi hali ya Chi anayopitia ni mbaya sana. Yaani kiufupi Chi kajichanganya sana, na imani kubwa muda si mrefu ataanza kuwaza na kumkumbuka mpenzi wake Kiulizo, akikumbuka yale yote waliyofanya. Sasa wakati huu ambapo Kiulizo yupo na mawazo sana, akiwaza akimwaza Chi, sasa itafika hatua atarejea katika hali yake na kuweza kuwa sawa, lakini mwisho wa siku Chi sasa ndipo atakaporejea kuweza kumpenda na kumkumbuka moja kwa moja mpenzi wake Kiulizo. Hapo ndipo ambapo itakapokuwa vice versa, yani Kiulizo atakuwa hana time tena na yeye. Sasa hapo namaanisha kwamba tukirejea huku mpango mzima wa Matula kuweza kumwacha Chi, huo ni mpango ambao upo na sasa hivi ambapo babake tuliweza kumuona akimzaba makofi huku akimwambia kwamba hataki kuweza kufanya hicho kitu, ni kitu ambacho hataki kukiwaza kabisa. Wakati huo mambo yakiwa ni mengi kweli kweli. Sasa Chi kwa sasa hivi maisha yake yatakuwa ndo hayo, na kitu hicho kitampa wasiwasi sana. Hali yake itakuwa ni ngumu sana. Ukiangalia ni kwamba hadi mama yake pia anakuwa anamsisitiza, lakini mwisho wa siku ni kwamba hivyo vitu ambavyo anamwambia vipo nje ya uwezo wake, ni ngumu sana kuweza kuvifanya ukilinganisha na mazingira ambayo kwa sasa hivi yapo, ambayo kwa sasa hivi ambayo Matula anataka kuyatengeneza. Itafika hatua watakuwa hata kwenye kulala kwenye kitanda, basi wataweka vitanda viwili, huyu atalala huku na huyu atalala huku, mwisho wake vikiwa ni visa kweli kweli. Sasa kumbuka masharti aliyopewa huyu mwamba ni asiweze kufanya mapenzi. Hiyo ndio sharti lake kubwa ambalo alilopewa. Kwa hivyo kazi ni kubwa kweli kweli, mambo ni moto. Lakini katika hii hatua hatujapata nafasi ya kuweza kumuona Clamvevo. Clamvevo tutamuona katika hatua inayofuata, lakini kumbuka amekuja ndugu yake hapo na Clamvevo, ambaye ndugu yake huyo atakuwa pia ni kikwazo kipya. Kikwazo kipya tena kikubwa sana, kwa sababu huyo ndugu yake ni msomi wa chuo, kwa hivyo ana elimu na anafahamu baadhi ya vitu, vitu gani viende hivi, viende hivi, viende hivi. Lakini tukirudi nyumbani, pale nyumbani kwa kiongozi mkuu Kaniki. Kaniki bana kashtukiwa kidogo kwa sasa hivi kuna wasiwasi mkubwa sana, hasa kwa mke wake. Kashangaa sana kuweza kuona kwamba ile funguo imekuwaje kwaje, kwamba amechukulia kama kitu cha msingi sana. Yani imeonyesha kama hali fulani hivi ambayo kiufupi imewachanganya sana pale kiujumla, hasa ukizingatia kwa mke wake pia pale ambapo alipoambiwa, kumbuka mke wake anaitwa Sikitu. Kwa hivyo pale alipoambiwa kwamba aweze kuweka, kumbuka kwamba aliambiwa aweze kumpa mke wake funguo ambaye ni Sikitu, akakataa kabisa katu katu, kwa namna ambayo alivyojitetea na kusema kwamba mke wangu anasahau, kitu ambacho kwa upande wa Sikitu alikikataa kabisa na kusema kwamba imekuwaje kuwaje. Lakini hiyo iliwatilia wasiwasi sana kutokana na hali ya au situation Walioiona wakati alipokuwa akielekea kwenda kuchukua funguo ilionyesha wasiwasi mkubwa sana pale kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, kitu ambacho huenda mambo ni moto kweli kweli. Sasa hapa ndipo maswali yatakapokuja kwamba kwa nini hawataki waweze kuingia mle kuona kilichojiri. Ukweli ni kwamba mle ndani tunafahamu kabisa ni kwamba mle ndani kuna nyoka ambao huwa anafanya mapenzi nao. Ipo siku yote hayo yatafahamika, alafu kisha mambo yatakuwa ni mengi kweli kweli, mambo yatakuwa ni moto kinoma noma. Sasa wakati huo ya kijili ni kwamba kuna ndugu zake na Tony wamekuja pale nyumbani. Wametafuta tafuta, mwisho wa siku wameweza kufika. Kumbuka Tony huwaga anaelekeza watu waweze kuja, aweze kuwaunga na chama, aweze kuonyesha pesa, wapate pesa. Kwa hivyo na wao wamejaribu kufanya kama surprise hivi ya kuweza kufika pale kwa Tony bila yeye kufahamu. Mwisho wa siku kawakaribisha, lakini wao wanasema wamekuja hapo. Lakini sasa wakati wanafanya hayo yote, wamejikuta wakimjadili Mr. Tony, wakimjadili kwa namna ambayo kiufupi ameona kama vile wanamchukulia easy, yani kama wanamumudu hivi, kitu ambacho kimeweza kupelekea aweze kupata hasira sana na kuweza kuwaza sasa kwamba sasa hivi hawa hawanijui, hawajui mimi ni nani, hawajui kama mimi ni mtoa kafara na nimetoa kafara baba zangu na mama yangu. Hicho ndicho kitu ambacho hawakifahamu na hawakijui kwa sasa. Mambo ni moto kweli kweli, kazi ipo kweli kweli. Sasa ukijaribu kuangalia ni kwamba hapo Tony lazima awaumize, ahakikishe anapambana. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vipo pia. Sasa hapa movie hii itakuja kuwa tamu sana kwa sababu Clamvevo, kuna huyu ndugu yake na Clamvevo aliyekuja hapo nyumbani. Sasa pindi ambapo Clamvevo atakuja na mapesa mingi kibao, lakini mwisho wa siku atakuwa hatoi pesa, lakini mwisho wa siku ukiangalia ni kwamba kutakuwa hakuna msaada wote anaompatia, na ukilinganisha kwamba Clamvevo atakuwa na gari nzuri na nini. Kwa hivyo hali hiyo itapelekea huyu mdogo wake ambaye amekuja hapo aweze kujaji na kujiuliza maswali mengi sana, hali ambayo italeta shida na tafrani sana. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Tupate mapumziko mafupi, alafu kisha tarejea kuweza kuona namna gani itakavyokuwa katika hatua ijayo. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kiufupi, kaniki kimemlamba. Sharti alilopewa na chama linakwenda kuvunjika muda si punde, manake hapo mambo ni mazito sana. Kumbuka anayevunja sharti hilo ni mama yake, na ukumbuke kuwa aliweza kuwaambia katika episode iliyopita, katika kikao walichokaa walijadiliana na kuweza kawaeleza kwamba katika hii nyumba japokuwa ni kubwa sana, lakini chumba cha mwisho mkono Wa kushoto, mlango wa mwisho mkono wa kushoto, basi haitajiki mtu yoyote kuweza kuingia humu ndani, haitajiki kabisa kuweza kuingia. Aliyeuliza maswali mengi sana alikuwa ni dada yake ambaye alionyesha wasiwasi, lakini mwisho wa siku ambapo alisema kwamba hata usafi tusifanye, lakini mwisho wa siku Kaniki akamwambia hapana. Mama yake akadakia akasema hapana mwanangu, sisi hatutaki hivi vitu. Lakini leo hii mama yake ndio amekuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuingia humo. Sasa humo kuna nini? Cha kwanza humo kuna nyoka. Nyoka ambazo Kaniki huwa anafanya nazo mapenzi siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi ndio siku ambazo anafanya nazo mapenzi. Je, mnahitaji kuweza kuona ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea hapo? Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha niweze kualika moja kwa moja niweze kufahamisha kile ambacho kinachokwenda kujiri. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi. Movie hii inapatikana kupitia chaneli ya Clamvevo, lakini uchambuzi huwa unapatikana hapa Bongo Movie Network, sehemu pekee kabisa ambapo kunakuwa na uchambuzi. Sasa nikukaribisha moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi, na kitu cha msingi ni kwamba nitakufahamisha matukio gani ambayo yanakwenda kujiri hasa hapo mwisho, kuelekeza kwamba hatua inayofuata itakuwaje na upi utakuwaje. Sasa wakati tunaanza movie hii ni kwamba tumeanza ikiwa kwenye ndoto ambapo Chiko ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akiandamwa sana na Clamvevo, basi ameota ndoto nzito sana ambayo imeweza kumuonyesha kila kitu, lakini mwisho wa siku ameweza kuona namna gani itakavyokuwa. Yani manake Clamvevo aliweza kumwambia so, kuna swali la mwisho wakati ndoto inaisha kwamba aliweza kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea baada ya hapa. Clamvevo akamwambia ni majuto na kilio cha kusaga meno, jambo ambalo limemfanya hadi ashtuke kwenye ndoto na moja kwa moja imemfanya hata aweze kumpiga makofi mke wake. Sasa hii pia ni moja kati ya kitu ambao inakwenda kumfanya aweze kuwa mgumu zaidi kwenye kukubaliana na Clamvevo. Sasa swali langu, je, Clamvevo atafanikisha kweli kumuingiza kwenye chama huyu mchungaji kutokana na ndoto ambayo ameiota? Kwa sababu ndoto inajieleza wazi, kila kitu amemwambia, kila kitu kinachoendelea. Je, atatoboa kweli mchungaji huyu ambaye ni Chiko? Kazi ipo kweli kweli. Kumbuka alipoota ile ndoto alikwenda kwa mtumishi, mtumishi akamkataa na mwisho wa siku mambo yakawa mazito kweli kweli. Sasa kazi ipo kinoma noma, na imani kubwa una enjoy na kuendelea kujifunza vitu vingi sana kwamba kazi ya Mungu ni wito, sio tu kujifanyia fanyia tu. Ukijifanyia basi unaweza kujikuta unaingia kwenye matatizo na majanga makubwa sana, hasa kama haya ambao ni kama ukiwa na tamaa basi unaweza kujikuta unaingia kwenye matatizo na mwisho wa siku kujitoa inakuwa ni kazi kubwa sana. Lakini kitu cha kuwa makini ni watu ambao tunawazunguka, hasa wake zetu, wanakuwa hawana misimamo kama mhusika mwenyewe. Hii ni kazi na ni changamoto kubwa sana ambayo ipo. Sasa itakuwaje mwisho wa siku? Lakini pia tumeweza kuona namna gani ilivyokuwa hasa katika issue nzima ya amefufua watu, lakini pia ameweza kuhojiwa na mwisho wa siku akapanga safari ya kwenda Saudi na nini, mambo mengi kweli kweli. Sasa kitu kingine ni kwamba tukiachana huko, ukiachana na ndoto yote aliyoyota, tumeweza kuona swala lingine la Matula. Matula bana kamtafuta mshikaji wake kumuuliza kwamba je, kitu alichokifanya kuweza kuoa kipoje? Kwa sababu hii ni kazi kweli kweli. Sasa akashauriwa kwamba aweze kumpa talaka. Kwa hivyo hapa moja kwa moja penzi la Chi linakuja kuwa zito kinomanoma. Masheti mambo aliyoambiwa mwamba Matula ni mambo hayo ni mazito sana. Kwa hivyo hapa moja kwa moja inabidi aweze kufuata utaratibu huu, yani aweze kuhakikisha anamsikiliza huyu jamaa ili kusudi kuweza kuhakikisha mambo yake yanakwenda vizuri, la sivyo basi lolote linaweza likatokea, hasa katika upande mzima wa namna masheti ambao waliopewa. Hii ni kazi kwelikweli na mambo ni mazito kinoma noma. Sasa tukija katika upande mwingine ni kwamba Chi alikuwa anapendwa sana na Kiulizo, amemfanya Melia. Lakini sasa je, kwa sasa hivi Chi atakuwa ni mtu ambaye hana amani sana, kwa sababu ameolewa hapo, lakini hapati kile ambacho amechokuja kukifuata hapo. Kwa sababu unajua sisi binadamu ni kwamba hasa wanandoa wanapooana, maana yake kuna kitu cha kipekee ambacho huwa kinatumika kama kuwaunganisha, ambalo ni tendo la ndoa, ndio maana wakaita tendo la ndoa. Kwa hivyo hapati tendo la ndoa. Sasa hapo atafanyeje? Je, aanze kuchepuka au afanyeje? Hapo kajichanganya kwa sababu kafuata pesa. Kwa hivyo kama unatazama hii movie na ni binti tu wa umri mdogo, achana na pesa, achana, usiwaze kabisa, usitamani mafanikio ya mtu. Unapomuona mtu amefanikiwa, basi usikurupuke tu, hemu anza hata na yule ambaye hajafanikiwa, walao mtafute wote ili kusudi muweze kuishi pamoja, ukiwa unajua kabisa kwamba huyu katafuta hizi pesa kazipata huku na huku, Huku na huku, huku na huku. Lakini pia usije ukawa kama yale ya Kaniki. Lakini pia jitahidi uhoji, uulize kwamba hizi pesa umezifanya, umezipata wapi, mnafanya kazi gani? Japokuwa unaweza kuwa unadanganywa, lakini unatakiwa ufanye tunasema forensic analysis, uchunguzi wa kiakinifu kabisa ambao unakuwa ni wa kuhakikisha unapata taarifa ambazo ni za muhimu, kwa sababu hapa duniani mambo haya yapo kabisa. Kuna watu kabisa ukiachana haya machama na nini, kuna watu wanatumikia nguvu za kiganga, yani yeye ili kusudi auze biashara zake, basi inabidi aweze kuabudia mizimu na nini. Kwa hivyo inakuwa hivyo, kwa unakuta hujui kwamba huyu anatoa kafara kila siku, unashangaa mbuzi alikuwepo hayupo, ng'ombe hayupo, hivyo tu. Kwa hivyo haya mambo yapo yanayoigizwa hapa. Hakika hili ni balaa zito sana. Lakini wakati tukiendelea zaidi, hasa mambo yanavyozidi kwenda, tumeweza kuona mtumishi Chiko ameweza kwenda kwa pasta na kuweza kumweleza hali halisi anayopitia, jambo ambalo limeweza kusababisha au kupelekea moja kwa moja aweze kumshauri kwamba ajitahidi. Lakini pia mke wake amepiga simu akimwomba Clamvevo. Kwa hivyo hapa kuna huyu mke wake atakuwa ni mmoja kati ya watu wenye shida sana, ambao naweza nikasema kwamba ni mmoja kati ya mashetani ambao watasababisha vitu vya kitofauti ambavyo vitakuwa sio kabisa. Sasa tukimalizia zaidi ni kwamba tayari mama yake na huyu ambaye ni mama yake na Kaniki ndo tayari ndo kashafungua kile chumba. Sasa unajua anakwenda kukutana na nini? Anakwenda kukutana na mambo mazito sana ambao yatasababisha mambo yakorogeke na yavurugike kabisa. Basi tuchukue mapumziko mafupi alafu tarejea huku tukiendelea kuenjoy kabisa na kufurahia. Usisite kubonyeza neno subscribe au kudondosha maoni yako hapo chini. Asante. Kiufupi, Kaniki kimemlamba. Sharti alilopewa na chama linakwenda kuvunjika muda si punde, manake hapo mambo ni mazito sana. Kumbuka anayevunja sharti hilo ni mama yake, na ukumbuke kuwa aliweza kuwaambia katika episode iliyopita katika kikao walichokaa walijadiliana na kuweza kawaeleza kwamba katika hii nyumba japokuwa ni kubwa sana, lakini chumba cha mwisho mkono wa kushoto, mlango wa mwisho mkono wa kushoto, basi haitajiki mtu yoyote kuweza kuingia humo ndani, haitajiki kabisa kuweza kuingia. Aliyeuliza maswali mengi sana alikuwa ni dada yake ambaye alionyesha wasiwasi, lakini mwisho wa siku ambapo alisema kwamba hata usafi tusifanye, lakini mwisho wa siku Kaniki akamwambia hapana. Mama yake akadakia akasema hapana mwanangu, sisi hatutaki hivi vitu. Lakini leo hii mama yake ndio amekuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuingia humo. Sasa humo kuna nini? Cha kwanza humo kuna nyoka. Nyoka ambazo Kaniki huwa anafanya nazo mapenzi siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi ndio siku ambazo anafanya nazo mapenzi. Je, mnahitaji kuweza kuona ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea hapo? Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha niweze kualika moja kwa moja niweze kufahamisha kile ambacho kinachokwenda kujiri. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi. Movie hii inapatikana kupitia chaneli ya Clamvevo, lakini uchambuzi huwa unapatikana hapa Bongo Movie Network, sehemu pekee kabisa ambapo kunakuwa na uchambuzi. Sasa nikukaribisha moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi, na kitu cha msingi ni kwamba nitakufahamisha matukio gani ambayo yanakwenda kujiri hasa hapo mwisho, kuelekeza kwamba hatua inayofuata itakuwaje na upi utakuwaje. Sasa wakati tunaanza movie hii ni kwamba tumeanza ikiwa kwenye ndoto ambapo Chiko ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akiandamwa sana na Clamvevo, basi ameota ndoto nzito sana ambayo imeweza kumuonyesha kila kitu, lakini mwisho wa siku ameweza kuona namna gani itakavyokuwa. Yani manake Clamvevo aliweza kumwambia, so, kuna swali la mwisho wakati ndoto inaisha kwamba aliweza kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea baada ya hapa. Clamvevo akamwambia ni majuto na kilio cha kusaga meno, jambo ambalo limemfanya hadi ashtuke kwenye ndoto na moja kwa moja imemfanya hata aweze kumpiga makofi mke wake. Sasa hii pia ni moja kati ya kitu ambao inakwenda kumfanya aweze kuwa mgumu zaidi kwenye kukubaliana na Clamvevo. Sasa swali langu, je, Clamvevo atafanikisha kweli kumuingiza kwenye chama huyu mchungaji kutokana na ndoto ambayo ameiota? Kwa sababu ndoto inajieleza wazi, kila kitu amemwambia, kila kitu kinachoendelea. Je, atatoboa kweli mchungaji huyu ambaye ni Chiko? Kazi ipo kweli kweli. Kumbuka alipoota ile ndoto alikwenda kwa mtumishi, mtumishi akamkataa, na mwisho wa siku mambo yakawa mazito kweli kweli. Sasa kazi ipo kinoma noma, na imani kubwa una enjoy na kuendelea kujifunza vitu vingi sana kwamba kazi ya Mungu ni wito, sio tu kujifanyia fanyia tu. Ukijifanyia basi unaweza kujikuta unaingia kwenye matatizo na majanga makubwa sana, hasa kama haya ambao ni kama ukiwa na tamaa basi unaweza kujikuta unaingia kwenye matatizo na mwisho wa siku kujitoa inakuwa ni kazi kubwa sana. Lakini kitu cha kuwa makini ni watu ambao tunawazunguka, hasa wake zetu, wanakuwa hawana misimamo kama mhusika mwenyewe.
Hii ni kazi na ni changamoto kubwa sana ambayo ipo. Sasa itakuwaje mwisho wa siku? Lakini pia tumeweza kuona namna gani ilivyokuwa hasa katika issue nzima ya amefufua watu, lakini pia ameweza kuhojiwa na mwisho wa siku akapanga safari ya kwenda Saudi na nini, mambo mengi kweli kweli. Sasa kitu kingine ni kwamba tukiachana huko, tukiachana na ndoto yote aliyoyota, tumeweza kuona swala lingine.